What's up, beautiful people, and thank you so much for joining us. This is Masiga TV na leo tuko maeneo ya Bumala hapa hivi. And guess what? Tumetembelewa na jamaa fulani hapa hivi misamiati from Nairobi. First of all, ajiintroduce, anaitwa nani?
Inaitwa StivoSimpleBoy aka Mwalimu aka Mzee wa Matulinga aka Mzee wa Busara aka Dragon Moto Testing. Wow.
Steve, habari yako bana?
Niko salama, niko salama.
Wewe iko fiti?
Niko fiti.
Umeonaje Busia? Is this your first time kuwa Busia na maybe umeiona aje?
Actually this is my second time. Last time nilikuja nikapiga show pale Dollar Den. Nikasepa. Sasa hivi nimekuja kutembea tembea.
Uko na shughuli?
Kuna shughuli tu kurelax na relax tu kutembea mafaza na pale. Yeah.
Mbona unatembea peke yako na tunajua kwamba sasa Steve ako na mke?
Mke basi actually mke tumekuja naye. Ako tu hapa kwa kina Mnyamwezi.
Oh.
Anapika mampoli.
Lakini si Mluya, si ndio?
Ase Mluya.
Sasa juko Uluyani hapa hivi, si uongeze wa pili.
Hapo sasa unataka vita ikue kwa nyumba.
Steve, si unajua inasemekana kwamba Africa, actually in the whole world, wanawake ni wengi sana kushinda wanaume. Ukiwa mke mmoja mmoja, haya au wengine wataenda wapi? So you should add another one.
Hiyo ni watu. Lakini kwa Biblia haijaandikwa.
Steve, tunajua kwamba ulianza na muziki, kuja na content pale kidogo kidogo, of which sasa bado unafanya content. Wimbo wako wa mwisho ulitoa lini? Na maybe are you going to release another song hivi karibuni maybe?
Oh, najua sana tu mimi sana kusikia maiti zangu. Song ya mwisho ilikuwa imetoa ilikuwa kwanza ilitoa nini Fanana mimi na vibe. Alafu pesa ziko nilikuwa na vibe. So watu wakasema kwani Steve amepotea kwa mziki. Unaona la ni vile tu unajua sometime pia sema tu pia tusema pesa pia watu changa kidogo. Unaona? Juu kupiga hesabu producer anataka pesa. Mtu wa kamera anataka pesa pia. Maybe ni pia inalingana na pia na ngoma pia maybe Vixen anataka pesa, huwezi jua, unaona? So ni hizo changamoto ziko kwa muziki.
Unajua pia kulikuwa na kitu kwamba Steve ni mzuri kwa content, awachane na mambo ya usanii afanye content. Lakini Steve alisema mimi siwezi fanya content, naweza fanya muziki. Steve, by the way, venye watu walikuwa wanasema hivyo, wewe personally ulikuwa unaichukulia namna gani?
Okay, jambo la kwanza si kuchukua ni kitu serious. Unajua mimi nilikuwa na muziki, unajua content si kuchukua maanani sana vile. Sasa ukiangalia nowadays ukiangalia nafanya content content kwa mimi kuliko muziki, unaona? Unajua kwa content ndo ina refund muziki kwa pesa, unaona? Na kama hakuna pesa basi muziki haiko.
So between music na content ni kitu gani ambacho kiko na pesa sana?
Content. Muziki, unajua muziki ukitoa pale YouTube unakupatia 30K, si ndio? Maybe ukienda show wakupatie kama 70, 80, imeisha. Lakini content unafanya kila mara na studio huwezi enda kila siku.
Okay.
Yeah.
So maybe Steve, wewe personally sahi show ikiwa na pesa kidogo sana unapewangwa pesa ngapi?
Hapo siwezi sema ni pesa ngapi. Siwezi sema ni pesa ngapi, ni vile tumekubaliana na mwenye show.
Okay. So maybe tangu anze usanii, pesa mingi ambazo ushaipata kwa show ni how much?
Hapo sasa mnaweka ni ile tu kidogo kidogo tu ya kulipa bills. Hizo tu ya.
Okay, so unajua Steve, kitambo ulikuwa unakuja una make music, una trend and then in a few months to come or a year tunapata kwamba Steve amekuja anachangiwa pesa, anachangiwa do, anachangiwa do. But this time round Steve amekaa sana bila kuchangiwa. Ni kitu gani ambacho kimechange hapa katikati?
Ninasema kwamba kupata management mwenye pia ananielewa pia anaelewa anaelewa pia niko na familia na pia yani huyu manager si manager kawaida, nimemchukua kama brother juu vile kabla tukuje Bumala tulikuwa tumeenda kwetu pale Oyugis, Nyanza, tukakuja tukakaa kwao pia, na sasa hivi tuko Bumala tunatembea marafiki, so ni ule tunatembea pamoja.
Labda tofauti yake na Machabe ni gani?
So kazi inaonekana. Unaona? Ukiangalia yani yeah, Huyo sasa ako more kwa maendeleo. Unaona? Ako more kwa maendeleo kuliko kiki. Unaona?
Yeah.
Unajua kiki kama hapo awali ilikuwa imesema nimenunua gari.
Yeah, nakumbuka hiyo story.
Na kumbe gari yenyewe sina.
Ilikuchomea sana.
Unaona, watu wakajua kama Steve ako na gari, mbona tusimsaidie? Unaona, watu wakatoroka kwangu. So wakati nilinunua hii gari, wakati nakumbuka wakati nilipost hii gari, wakati ilikuwa imechakaka, haijatengenezwa, nakumbuka.
Yeah.
Unaona? Hiyo some of the thing watu unaona, at least kama ndio si gari kakubwa but kadogo, Inaniserve.
But inakuserve.
Hii ni moja. Jambo la pili, wakati Mama Dragon, wakati alikuwa na mimba, hakuwa hospitali haikuwa hapo, lakini huyu manager akastruggle akatafuta hospitali mpaka Mama Dragon akajifungua. Unaona?
Yeah.
Jambo la pili, kuangalia tunafanya kwa makampuni kadhaa kama Raha, tunafanya nao. Na pia makampuni mingi bado zinakuja. Tuna hope for the best.
Do you think kwamba kuja kwa Mama Dragon kwa maisha yako imechange your life?
Wanasemanga, okay, mimi kwangu nasema kwamba ndoa ni baraka na inategemea na ule msichana umepata. Unaona, ukipata ule dem mwenye anakusumbua, basi hiyo ndoa haitafua dafu. Unaona, hata kwa Biblia imesema kwamba mwanamke mwema hujenga nyumba kwa mkono wake mwenyewe na ule mpumbavu hubomoa kwa mkono wake wewe mwenyewe. So kumaanisha boma, ukiona boma ya mtu imesimama, jua ni mwanamke, na ukiona boma ya mtu imebomoka, jua ni mwanamke. So mwanamke ni mwenye ndoa, si mume.
Okay. So maybe lastly, Steve, unaweza ambia nini mafans wako?
Mafans najua sana muhimu sana kusikia sauti yangu kwenye mitambo. So kuna vitu zinakuja, mkati wa pole. Yeah.
Na lastly waambie wa subscribe to Masiga TV.
Make sure ume subscribe hapo mwanzo unaweka alama kengele, alafu hapo mwisho alama reli to Masiga TV. Au sio?
Au sio? Thank you so much, Steve bwana. Na karibu Busia. Hao wote ni mafans wako. Ukienda urudi tena na tena na tena, si ndio?
Hapo kwa mke itabidi
Tufikirie, si ndio? Sawa sawa, sio? Yeah, this Masiga TV na mmemsikiza hapa ni Dragon mwenyewe, StivoSimpleBoy, ametembelea maeneo ya Busia hapa. So guys, mafans wa Busia msupport yeye aende mbali na asiwahi rudi tena. Si ndio Steve? Huwa wanashindwa mkomea kwa comment section, si ndio? Yeah, so kusupport sana na sana, si ndio?
Yeah.
Yeah. This is Masiga TV. Till next time. Peace out.